Mwenyezi Mungu Baba, muumba wa mbingu na ardhi na sisi wanadamu, ulituumba sisi, sisi ni watoto wako, na wewe Mwenyezi Mungu ndio Baba mwenye jeshi bora na ulinzi bora uliotukuka kuliko mtu yoyote, kuliko taifa lolote. Una majeshi yako makubwa, malaika walinzi na wavita. Naomba ufalme wako ukatue, malaika wako wakatande angani na ardhini, kuwalinda watoto wote wa taifa hili la Tanzania, kuwaepusha na mashetani na maajenti wa shetani wote. Wakiwa mashuleni wawe salama, wakiwa barabarani na mitaani wawe salama, hata kwenye familia zao. Mwenyezi Mungu, nimewakabidhi mikononi mwako, nimeomba nikiamini imetimia. Amina. Ya kwa wale tulio na Mwenyezi Mungu tunaosimama na kuziishi na kuzitii amri 10 za Mungu, ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku, kumlilia. Na viongozi wa dini ndo watu namba moja wa kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili dunia au jamii kuitoa kwenye janga la laana kama hii. So sasa hivi unakuta hata viongozi wa dini wenyewe wana taasisi zao ndio wauza madawa kulevya. Viongozi wa dini ndio wanashiriki kuchinja albino, sio wanatafuta nini. Viongozi wa dini ndio wanakuwa na siasa. Viongozi wa dini ndio walawiti. Sasa ni nani atasimama kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuigomboa hii jamii yake kutoka kwenye laana ya shetani? Kwa sababu naweza nikasema jamii imebakwa na shetani.
Konki Master, miaka ya nyuma kijana anapotaka kuoa alikuwa anawashirikisha kwanza wazazi wake, na wazazi unakuta wanamchagulia kabisa, bwana kaoe ukoo fulani, muoe binti fulani. Wao kama wazazi wanakuwa wameshajiridhisha na vigezo vyao, na ndoa zao watu wa zamani zilikuwa zikidumu sana, walikuwa yani hawana matukio kama ambayo sasa hivi tunaona yamekuwa mengi sana. Ndoa za sasa hivi si tunasema mapenzi upofu, na unaoa mtu umekutana naye tu kwenye basi, umekutana naye sehemu yoyote ile. Kinachoenda kwa wazazi ni kuwatambulisha tu kama huyu ndiye binti ambaye mimi ninamuoa. Lakini tunaona ndoa nyingi zinavunjika sana, ongezeko la watoto wa mtaani, lakini ongezeko la single mothers, yani mama analea watoto peke yake imekuwa ni kubwa sana. Unadhani generation hii inakosea nini, ama tuna lipi la kujifunza kutoka kizazi kile ambacho walikuwa wanachaguliwa wachumba na wanadumu kwenye mahusiano, unakuta mpaka wanazeeka?
Hapo mimi naweza nikajikita moja kwa moja kwenye laana za ukoo. Laana za ukoo au laana zilizo ndani ya kwenye jamii. Wapo walioanzisha laana hizo. Mfano tukija mkoa wa Singida, kwa nini wanawake wa Kisingida ni wazuri sana, lakini mpaka leo tunaambiwa mwanamke wa Kisingida haolewi, yani hadumu kwenye ndoa, asili yao ni umalaya. Ni nani alisababisha hicho? Hawa tulionao sasa hivi ni vitukuu kama akina Wema Sepetu, akina nani, hawa ni Singida, ni vitukuu. Naweza je, mababu na mabibi wa miaka hiyo wa Singida walifanya nini mpaka hiyo laana ikaendelea mpaka leo? Mwanamke wa Kisingida ni mzuri mweupe, lakini haolewi, akiolewa hadumu kwenye ndoa. Mwanamke wa Kisingida ni mzuri, lakini wao nchi nzima ya Tanzania ndio mabamedi. Mtu yote akifungua baa kubwa lazima awashe gari kwenda Singida, akawasombe wanawake wa Kisingida lori zima, awalete kwenye baa yake, ndio kivutio. Kwa nini wao wamekuwa wamewekwa kwenye kundilo? Ni nani alitenda hiyo laana kwa watu wa Singida? So tukija kwenye hili swala la mahusiano, zamani mimi nakumbuka hata babangu mzazi alishawahi kukataa mahali mara mbili kuolewa kwa dadangu, kwa sababu tule ukoo ulikuwa na mambo ya ushirikina. Walikuwa wanaangalia kuna labda kuna magonjwa kama ya kisukari ya kurithi, kuna magonjwa kama ukoma, uarubino, yani vitu vingi walikuwa wanaangalia. Kwa hiyo wanakataa, mwanangu, hatuwezi kuungana na ukoo. Lakini leo kama ulivyosema, unakutana mwanamke kwenye basi na nini, mnapendana but hivi na hivi, mwisho wa siku mnaoana na mnakuwa yani mnapelekana nyumbani, tayari mna mtoto, mna watoto, ndio mnapelekana nyumbani. Hiyo ni laana ya ukoo. Pili, tukija kwenye maadili ni kwamba tulipofikia tu hatua kwamba baba mtu mzima anatembea na mabinti wadogo na mama mtu mzima anatembea na vijana wadogo, hiyo ni laana.
Wanasema sio, yani kijana mdogo kutembea na mtu mzima, anasema sio mtoto wake, hana kadi yake ya kliniki.
Yes, sasa hiyo ni laana kwamba Unakuta wewe ni baba mtu mzima, unatembea na mabinti wadogo wa shule, unawatia mimba, unawapa hela wakatoe mimba, wakafanya nini? Yaani hapo unaua, kwa sababu kutoa mimba ni kuua. Unaua, unafanya nini? Elewa kwamba hiyo laana itaikumba familia yako. Mabinti zako watano sita wote hawaolewi, alafu utasema ndoa siku hizi, eti ndoa siku hizi hazidumu, hazidumu. Kumbe chanzo ni baba alikuwa anapiga miti mabinti wa wengine na kuwatelekeza, na yeye watoto wake wanaanza kutelekezwa. Mama, ulikuwa unachezea vijana, unachezea wanaume wakati wa ujana wako, usichana wako wewe ni mbichi. Leo umezaa mabinti na mabinti zako naye wanachezewa, wanakuwa malaya. Alafu naambia nendeni kwa waganga. Mabinti siku hizi wamebakia tu kukimbilia kwa waganga kuloga wanaume ili asiachike. Mwisho wa siku hizo dawa zinachoka. Na ndio maana siku hizi unamuoa binti, wazazi wake siku zote wanalingana naye umri, wanaitana shogangu, shogangu. Anaenda kwa mganga, kuna mganga Sumbawanga, twende ukamfunge mume wako. Hawana yale maadili ya kukaa, mfanyie hivi mume wako, uwe mkimya, akirudi mpokee hivi, mpikie chakula hivi hivi. Na ndio maana siku hizi ukiongea na mwanamke naye kaongea, ukitoka na mwanamke naye katoka. Pili, utandawazi. Leo unasema wanawake wa mjini hapo eti ndio wanaenda kinyume na maumbile. Sasa hivi nenda hata mapolini huko, vijijini kabisa, kademu ka kijijini na kenyewe kanaenda kinyume na maumbile sababu ya utandawazi. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Unaenda visiwani huko ndani ndani huko unakuta wasichana wote hawana malinda. Lakini zamani ilikuwa mjini hapa ndio wanawake hawana, na siku hizi wanawake wanaona ni fashion eti kwamba mwanaume wangu ili akolee nimpe kinyume na maumbile, nimpe tigo. Utafumuliwa malinda na ndoa uipate.
Laana.
Laana hiyo. Kwa hiyo tuko kwenye kizazi chenye laana na ni ngumu sana kurudi kwenye kizazi kitakatifu. Labda Mwenyezi Mungu Baba aichome dunia yote hii moto, alafu aiumbe upya na aumbe watoto wapya na dunia iumbe upya. Lakini tulipo ni ngumu kurudi kwenye maadili kama zamani kwa sababu laana. Na ndio maana hata tulipokuwa kwenye laana ya dhambi ya Adam na Hawa, na ndio maana sisi tunaitwa wana wa Adam, baada ya wao kula tunda walilokataliwa ndio tukajigundua tunahitaji nguo. Mtu anateseka duniani hapa kuwaza laba, kuwaza mavazi, kuwaza. Ushanaelewa? Hiyo laana alikuja kuivunja Yesu Kristo kufa msalabani. Ndio tukatoka kwenye ile laana ya Adam na Hawa, dunia ikafunguliwa ikawa huru. So ni nani atakuja kuja kuteseka duniani, kufa kwa sababu ya kututoa kwenye laana hii? Leo baba mtu mzima anabaka mwanaye wa kumzaa, analawiti watoto wake kila siku, mnaona baba jitu zima kabisa. Juzi nimesikiza redio, sijui Manyara, sijui Manyara huko, sijui Babati, lizee lizima limepiga mtu binti, kabinti kajirani miti, mtu mzima miaka 70 na binti wa miaka 16 sijui kampiga miti juzi. Huoni kama ni laana hizo?
Hii laana.
Kwa hiyo laana hii inahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu, kama huruma aliyotuonea ndio akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo kuja kufa msalabani kutugomboa kutoka kwenye dhambi ya Adam na Hawa. So ni Mwenyezi Mungu pekee anayeweza kizazi hiki kukitoa kwenye kifungo cha laana hii. Sasa sijui ataleta nani mwingine kama Yesu Kristo au Mtume Muhammad.
Ulivyozungumzia habari za ubakaji, ulawiti, ni kweli matukio yamekuwa mengi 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 sana. Imefika hatua sasa, yani hata unaona yani watoto ukiwaacha nyumbani kwa masaa kadhaa, unaona yani wasicheze hata kwa jirani, yani unatamani wabaki tu ndani, kwa sababu wanaenda shuleni, unasikia mara mwalimu kalawiti mtoto, wanaenda misikitini, labda makanisani, viongozi wa dini tunasikia wamefanya vitendo vya kinyama kwa watoto. Yani imekuwa tafulani tafulani katika malezi. Sasa hivi hali ni ngumu sana, inatetemesha. Umegusia hili jambo mwenyewe limenishtua sana. Sasa nini kifanyike? Ni hilo tu la kumwachia Mwenyezi Mungu.
Ya kwa wale tulio na Mwenyezi Mungu tunaosimama na kuziishi na kuzitii amri 10 za Mungu, ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku, kumlilia. Na viongozi wa dini ndo watu namba moja wa kuomba kwa Mwenyezi Mungu Ili dunia au jamii kuitoa kwenye janga la laana kama hii. So sasa hivi unakuta hata viongozi wa dini wenyewe wana taasisi zao ndio wauza madawa kulevya. Viongozi wa dini ndio wanashiriki kuchinja albino, sio wanatafuta nini. Viongozi wa dini ndio wanakuwa na siasa, viongozi wa dini ndio walawiti. Sasa ni nani atasimama kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuigomboa hii jamii yake kutoka kwenye laana ya shetani? Kwa sababu naweza nikasema jamii imebakwa na shetani na maajenti wake.
Kila ukitamka maneno 20 au maneno 50 unamtaja sana Mwenyezi Mungu, unamtaja sana Yesu Kristo. Tunakwenda kumaliza hiki ambacho tumekizungumza. Ningeomba utupe sala kidogo ya utakaso kuwalinda watoto wote wa Tanzania hii, walau kidogo tu, hata dakika moja.
Mwenyezi Mungu Baba, muumba wa mbingu na ardhi na sisi wanadamu, ulitumba sisi, sisi ni watoto wako, na wewe Mwenyezi Mungu ndio Baba mwenye jeshi bora na ulinzi bora uliotukuka kuliko mtu yoyote, kuliko taifa lolote. Una majeshi yako makubwa, malaika walinzi na wavita. Naomba ufalme wako ukatue, malaika wako wakatande angani na ardhini, kuwalinda watoto wote wa taifa hili la Tanzania, kuwaepusha na mashetani na maajenti wa shetani wote. Wakiwa mashuleni wawe salama, wakiwa barabarani na mitaani wawe salama, hata kwenye familia zao. Mwenyezi Mungu, nimewakabidhi mikononi mwako, nimeomba nikiamini imetimia. Amina.